Mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ni siku nyingine tena tumekutana kama ilivyo ada kwa ajili ya kupeana update ambayo inakuwa ni kubwa zaidi. Leo kwenye burudani bwana, nimekusogezea story kutoka kwa mkali wa Bongo Flava anafahamika kwa jina la Harmonize, ambaye alikuja kuibua mjadala mzito sana. Harmonize bwana alidai kwamba yeye ndo msanii pekee kutokea Tanzania ambaye wimbo wake umeimbwa kwa Kiingereza na ukafika mbali kuliko nyimbo zote zilizowahi kutoka Tanzania, kwa maana ya wimbo unaitwa Sing Again, moja kati ya nyimbo ambazo kiukweli zilibamba sana na mpaka hivi sasa bado zinaendelea kubamba. Lakini hapo alivyosema kwamba ndio wimbo wa kwanza kuimbwa kwa Kiingereza na kufanya fresh Tanzania kuliko nyimbo zote, hapo ndo paliibua mjadala mzito. Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz wakaja wakamvaa Harmonize kwamba dogo kama ameanza kuwadanganya kwa sababu ngoma yao inayoitwa Tetema ilifanya poa zaidi, na hata Tetema Remix ambayo Rayvanny alikuja akaifanya pia, na yenyewe ndio ngoma ambayo ilitamba sana ikatikisa Afrika na hata duniani kwa ujumla. Baada ya kuona hiyo comment kutoka kwake Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, Vanny Boy, Harmonize akaja kutoa majibu kupitia Insta story akisema kwamba anajua kwamba Tetema alifanya poa na hilo hata hajakataa hata kidogo, lakini Tetema ilikuwa ni wimbo wa Kiswahili, yeye anazungumzia ngoma za Kiingereza. Na hapo of course Harmonize kupitia story yake, Insta story yake akawa ameandika kwamba Tetema is one of the biggest song in history of Tanzania music industry. Congrats Brad Chui, but still ni wimbo wa Kiswahili. Let's talk about English song. Blessed guys out here, respect my name, tag me after the real Jongwe. Yeah, noma sana bana. Sasa Harmonize ameendelea kupigia msumari bana kwamba wimbo wake ndio wimbo ambao of course ni wimbo wake wa Kiingereza uliotikisa zaidi na umeletea heshima kubwa Tanzania. Na nikwambie tu kwamba kwenye mtandao wa YouTube of course mpaka hivi sasa umetazamwa na watu zaidi ya milioni 1. Hali kadhalika wimbo wa Tetema wa Diamond Platnumz pamoja na Chui na wenyewe umetazamwa na watu zaidi ya milioni 1. Na nikwambie tu kwamba hii hapa ngoma ya Harmonize ambayo anaizungumzia ilifanya pia poa sana kwa challenges za TikTok na mpaka hivi sasa bado inafanya fresh. Sasa mtazamaji, wewe unaweza kuniambia unadhani Harmonize yupo sawa kusema kwamba yeye ndo msanii pekee wa Tanzania ambaye nyimbo zake alizoimba kwa Kiingereza zimeenda zaidi kuliko msanii yeyote Tanzania? Unaweza kuniambia hapo chini maoni yako, kipi ambacho unafikiria, alafu mimi ujumbe wako nitasoma na naamini pia kuna wengine watasoma na kuna mambo watajifunza kutokea kwako mtazamaji. So stay here.